Nimerudi tena katika kipindi hiki cha pili ili niweze kukuonyesha jinsi mchanga wa kwenyu unaweza pokea uponyaji, jinsi ardhi ya kwenyu inaweza kupokea uponyaji ili ianze kukuzalia mazao. Na nikitaka nikuambie, kama ardhi iliyonenewa iko Nyandarua ama Laikipia, popote utaenda duniani ardhi itakufuata. Kwa sababu utaenda, unless uende kukaa kwa mwezi. Hata ukienda Amerika, ndio unaona mtu alienda tu Amerika, akaenda akatafuta pesa, akaileta Kenya, yote ikapotea. Unakuta mtu ambaye ameenda hapa tu Dubai, anatafuta pesa miaka 2, anakuja amejipanga na pesa. Ati sasa amekuja kuweka biashara ndani ya Kenya, anakuja ananunua lori ya milioni 2, inakuja inamkula milioni 3, inafanya accident, anajikuta Kenya sasa ako na deni ya 20 million. Anafuatwa na serikali, anafuatwa na kampuni. Kwa nini? Mchanga wako unamwambia hakuna biashara ya magari. Mchanga wako unaweza kunenewa, msiweke biashara ya bao. Unaenda unaweka biashara ya bao inakuangusha. Kwa kabla hujafanya chochote, angalia historia ya mchanga wa kwenyu. Kabla hujaenda kununua plot, ndio ulikodiwa plot, ndio uko na kesi ya mashamba. Koti ya Kenya imejaa kesi ya mashamba. Kwa nini? Wale watu hawajui ya kwamba ule mchanga unawafanya wafanye kesi ni mchanga ulio na maneno. Unaua ndugu yako, unaua mtoto wenyu ambao umetoka tumbo moja na yeye kwa sababu ya mchanga. Kwani wewe ni mbaya aje? Ni kwa sababu mchanga wa kwenyu kuna ile sauti unatoa, na huo mchanga unastahili yale maneno ifutwe, iondolewe, kuletwa maneno mengine mapya. Mchanga wa kwenyu unastahili kunenewa uponyaji ili usilete magonjwa. Wewe uoni watu kwenyu wanakufa na ugonjwa ambao umefuatana mpaka mnasema huu ugonjwa ni wa kinyumbani. Hakuna ugonjwa wa kinyumbani, ugonjwa unatoka kwenye ardhi. Now, kuna mtu tuliona Daudi akinenea ardhi akasema isiwahi kuwa na mvua na isiwahi toa mazao. Sasa tutaona maneno mengine ilinenwa na Joshua kabla hatujaingia kutengeneza mchanga. Tutana kinya gukani katiri. Leo tutatengeneza mchanga wa kwenyu, lakini kabla hatujafika pale tuone Joshua mwana wa Nuni akiachilia maneno kwa mchanga, na yale maneno ikaja ikafanya mtu ambaye alikuja kwa ule mchanga, ule mchanga ukafanya azike watoto wake wawili. Na ni mchanga, watoto hawakugojeka, mchanga ambao ulinenewa na Joshua. Joshua akanenea mchanga, akasema kwa huu mchanga atakayekuja kutengeneza hii Jericho, kwa huu mchanga wa Jericho, mzaliwa wake wa kwanza akufe. Akienda kuweka milango, last born akufe. Miaka 300 baadaye jamaa anatokezea, anaona Jericho ni pahali pazuri, anaenda kujenga. First born anakufa, last born anakufa. Wacha nikuulize, juu first born wa kwenyu walikufa, juu first born yako walikufa, ni nini kilifanyika? Maana tuliona ya kwamba wazazi hawastahili kuzika mtoto. Haustahili kuchukua mtoto wako upeleke kwa kaburi. Hiyo ni makosa kubwa, na hiyo si Biblia. Kuchukua mtoto wako ati wewe ni mzazi, umezaa mtoto alafu upeleke kwa kaburi, kimaandiko hiyo si sawa. Unastahili watoto wa watoto wako wakuja wakuzike ukiwa na miaka mingi, lakini mzazi kuzika, hebu angalia, kwani ulimzika nini? Ulimzika juu aliuawa na pombe? Ulimzika juu alifanya accident? Ulimzika juu aliangushwa na ile kitu nilikuwa najaribu kuambia hapa, sijui nilikuwa ninachanganya duthi mpiki piki hiyo hiyo. Unakuta alikufa kwa sababu ya kitu fulani, alikufa kwa sababu mguu wake ulifujika. Kwa nini? Mchanga wa kwenyu una neno la kusema first born wakufe. Mchanga wa kwenyu unanena second born wakufe. Kuna familia moja nilipata iko na wasichana tupu. Huyo mzee akaniambia nilikuwa na vijana lakini wakakufa wote wakiwa form 2, form 3 huko. Kwa nini walikufa vijana watatu? Maana mchanga wako ulikuwa umesema hakuna mtu ambaye atapitisha miaka 18 huko akiwa kijana.
Na ni kwa sababu walikuwa wanang'ang'ania ardhi ya 50 acres. Wakaenda kwa waganga, wakaganga ile mchanga, wakanenea ule mchanga, wakasema kwa huyu mzee kusiwahi kuwa na kijana ambaye atapitisha 18 years. Kwa hivyo vijana wanapoenda kufikisha 18 wanakufa, kukabaki wasichana tupu. Hawa wasichana first born yakapata kijana akiwa nyumbani, ilipofika 18 years kijana akakufa. So kwa hiyo familia hakuna boys. Why? Mchanga unasema hakuna kijana hapa, hakuna kijana hapa. Sasa mchanga ule ni rahisi, ni kwenda kuunenea, kukanusha maneno iliyo ndani ya ule mchanga. Nao katika kitabu cha Joshua 6 na mstari wake wa 26. Joshua 6 mstari wake wa 26, maandiko inasema hivi. Kwa hivyo Joshua akauzia mkono wake huko ulionyosha mkuki, hata hapo alipokuwa amemwangamiza kabisa wenyeji wote. Joshua 6 na mstari wake, Joshua 6 mstari wake wa 26. Nilikuwa nimeenda Joshua 7, ni Joshua 6 na mstari wake wa 26. Hii ni shida ya wachungaji kusoma yangu wa Biblia pale kanisani. Wacha nisome. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Huyu ni Joshua na laani mchanga wa Jericho. Anasema kusiwa na akalaani ule mchanga katika jina la Mungu. Akasema atakayekuja kujenga Jericho, akiweka tu msingi, akiweka foundation, first born yake akufe. Tena akisimamisha mlango yake na akufiwe na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Joshua siku zote zake za maisha yake. Joshua amelaani mchanga na Mungu akawa na Joshua. Amelaani mchanga wa Jericho. Akasema hii Jericho tumebomoa kwa kuisunguka. Na ujue Jericho was a strong city. Jericho, ile kuta za Jericho, upana wake farasi 6 zilikuwa zinapita. It was a strong city. Na ikaangushwa kwa kusungukwa, ikaanguka. Nani anazungukaga mchanga wa kwenyu usiku akiwa uchi? Angalia venye sasa mambo imeharibika kwenyu. Joshua aliambiwa na Mungu asunguke Jericho, Jericho ikabomoka. Nilishangaa, nilienda kwa nabii wa uongo na alikuwa ni kama mganga. Hatukuwa tumeenda pale ati kugagiwa, tulienda kumfukuza kwa mji. Alikuwa mganga, alikuwa ameweka kibao. Alikuwa anaitwa Mama Gatube. Watu wa Kitengela mnajua hivi venye tulifanya. Tukamkuta pale, tukakuta yule mama. Tukamkuta ako na Biblia. Alikuwa na Biblia ya Kikamba, ya Kiingereza na ya Kiswahili. Akatuambia katika uganga wake anatumiaga maneno ya Biblia. Nikaenda tukakuta mwingine ambaye alikuwa Mkikuyu na ni mganga. Mimi sitakagi waga. Maandiko inasema tusiwahi ruhusu mganga aishi ama mchawi. Now, mimi nasiogopagi juu niko na zile nguvu. Tulimkuta pia na yeye na Biblia. Ako nayo Biblia kwa mkono. Sasa akatuambia anasomaga maneno ambayo iko kwa Biblia, anaitumia kuroga mtu. Waislamu wanatumiaga hii Biblia. Na mimi nimeshai kuwashuhudia usiku wakitembea wakiwa hawana viatu. Na ndio Waislamu wanavaga open shoe. Si ati ya kwamba kuna akifika hapa akiona plot mzuri ni kutoa tu hiyo maviatu yake ya open, anakanyaga ile shamba, anakanyaga hiyo plot, anasema nitakuja kuweka biashara hapa hata kama ni miaka 10 itakuja. Amepossess hiyo ground. Na wanasoma kwa Biblia. Sisi wa Kristo tunasomaga tu Biblia mahali inatuonyesha tu tutatajirika. Utatajirika namna gani? Possess the ground first of all. Miliki shamba la kwako kihalali. Title deed si shida. Kuna watu hawana title deed na wako na mashamba nyingi sana. Title deed ya kwanza ni spiritual realm. Kwanza uichukue, uinyakue katika ulimwengu wa kiroho ili utakapoingia kwa ule mchanga ukuzalie. Angalia Joshua, mtu ambaye amejawa na roho wa Mungu, anaenda anabomoa Jericho, Alafu anasema atakayekuja kujenga Jericho, firstborn akufe akiweka misingi. Hey, lili neno lilitimia? Ndio, lilitimia. Tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First King, tuone miaka mingi baadaye mtu ametokezea akaona plot, akaona shamba, akaona hapa anaweza kujenga kitu, anaweza kuweka biashara. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wake wa 34. Maandiko inasema aje? Katika siku zake Hieli Mbethieli akajenga Jericho. Katika misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Hey. Na kuwaweka malango yake kwa kufiwa na mwanawe mdogo aliyekuwa anaitwa Segebu, sawasawa na maneno ya Bwana aliyonena Yoshua mwana wa Nuni. Joshua, kitabu cha Joshua 6 verse 26. Joshua ananenea mchanga wa Jericho, anaacha maneno, atakayejenga Jericho tena first born akufe akiweka foundation. Atakapokuwa anaweka mlango, last born yakufe. Tukifika First King miaka 400, miaka 300 baadaye, mfalme ama mtu ambaye baka anaitwa jina lake, baka kuna jina lake, alikuwa anaitwa aje? Huyu jamaa alikuwa anaitwa Hieli Mbethieli. Na mtu wa Bethieli ni mtu wa Mungu. Bethieli ni makao ya Mungu. Bethel is the house of God. Mtu ambaye ni Mbethieli, mtu ambaye ni Mwisraeli, akaenda kujenga Jericho. Alipoweka mawe ile inaitwa cornerstone, alipoweka ile misingi, Abiramu mtoto wake firstborn akakufa. Alipokuwa anaweka mlango, mtoto wake lastborn Segebu akakufa. Mpaka majina yanatajwa. Wewe ulipoingia katika ile ardhi, ni nini kilifanyika? Angalia Kenya hii, kuna watu wanamalizaga kujenga nyumba wanakufa. Wakati yako anajenga nyumba alikuwa mzuri, akijenga tu hivi, akiweka mlango, anaingia kwa hospitali, kutoka anakufa. Akile nyumba nadaingerire. Kwa nini hakuingia? Ule mchanga unasema aje? Msiwahi kujenga nyumba katika mchanga huu. Nani alisema huo mchanga? Pengine hata mwenye kusema alikufa. Joshua mwana wa Nuni alikufa kitambo, lakini akaacha maneno katika mchanga wa Jericho. Atakayejenga Jericho, firstborn akufe, lastborn akufe, milango ikiwekwa. Meshawahi shuhudia watu wengi sana, akishajenga nyumba anagojeka, analala Aga Khan mwezi moja, Kenyatta mwezi ingine, Nakuru mwezi ingine. Kazi yake ni kulala kwa hospitali. Maana ilisemekana aje, atakapojenga nyumba katika huu mchanga asiwahi lala katika hiyo nyumba. Ndio unaonaga kama hulali hospitali unalala cell, ndio uko prison. Uko prison na ulijenga nyumba. Nyumba yako inalalwa na mwanamume mwingine huko. Na wewe ulijenga. Kama umejenga nyumba na hauikai, unajenga nyumba Ruai lakini unakodisha ingine. Kwa nini unakaa nyumba ambayo sio yako na umejenga? Mchanga ulisema hutawahi jenga nyumba ambayo umejenga wewe mwenyewe. Na ndio unaona Joshua mwana wa Nuni anaacha laana kwa mchanga, na hapa analaani katika jina la Mungu Baba. Kuna mahali tulikuwa tumejenga kanisa, tukakuja tukafukuzwa na madharau na watu wa Thika, mtaniruhusu niseme hii, maana kio kitu iko mpaka saa hii. Tukakuja tukatolewa na madharau, tukapelekwa kotini. Tulipokuwa tunahama mahali pale, pastor wetu mmoja akaachilia neno kwa lile mchanga, kwa sababu ya ghadhabu akaachilia neno lile. Hiyo plot iko pahali Thika town, pahali pazuri. Miaka saa hii ni miaka 10, miaka 8 hivi inaendelea kuisha. Hiyo plot haijawahi jengwa na hakuna mtu anainunua. Panakaa KGG, hapo ndipo takataka zote zinarushwa. Kwa nini? Walipokuwa wanatufukuza tuliacha maneno kwenye huo mchanga. Na sisi ni watu wa Mungu. Na ninaongea hivyo ni kitu kinaonekana. Pahali tulienda tukapewa tusomee. Huyo mzee saa hii anatazamaga Safina TV. Alipotupea pahali pa kusoma, akatukaribisha kwake, Akasema, pastor, someeni hapa. Wewe Baba Shiro, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Tulipokuja kusomea kwako na ukatupea mahali pa kusomea, Mungu akakuinua. Angalia venye Mungu anakuinua. Angalia ule ushuhuda ulikuja kuniletea wa title deed fulani ulikuwa umeifuata more than 30 years, Bwana akakupea mikononi mwake mpaka ukaenda kututafutia ploti ingine. Utabarikiwa mpaka ushangae pamoja na watoto wako. Kwa nini? Ulishikilia watu wa Mungu walipoanza kupigwa kwa sababu ya mchanga. Hii ni mambo iko, mambo ya mchanga iko. Hiyo ni ushuhuda yangu na yako kwenyu kukoaje? Angalia saa hii unalalaga kwa wenyewe na mko na plot na mko na mashamba. Maana kuna mtu alitokezea kama Joshua akasema kuhusu mchanga wa kwenyu. Huu ni mchanga wa Jericho, ulinenewa atakaye ujega first born ya kufe, akikuja kuweka milango last born ya kufe. Kitabu cha Wafalme wa Pili ni maandiko hii. Angalia ile nyumba ulienda kujenga ukamwagilia mamilioni ya pesa, alafu kajo akakuja na kitu akaeka X Municipal Council, yani County Council of Kiambu, County Council of Murang'a, waka cancel, wakasema ibomolewe, na umeweka milioni zako pale mpaka unashikwa na hata taka. Hukuangalia ule mchanga venye unaongea, haukuomba ule mchanga, haukuuliza ni kujenga nyumba, hukuuliza ule mchanga ni kulime, hukuuliza ule mchanga ni kuweke kuku, hukuweka. Wacha nikwambie, Israeli hawakuwa wanakula nguruwe na Waarabu hawakuwa wanakula nguruwe, lakini katika Israeli kuna wakati kulikuwa na nguruwe. Kwa nini kulikuwa na nguruwe? Na ile ardhi ya Israeli Mungu alisema isiwekwe nguruwe. Katika kitabu cha Deuteronomy Mungu aliambia Waisraeli msikule nguruwe. Na Waisraeli wote na Waarabu hawakulagi nguruwe mpaka saa hii. Mpaka Wakorino na Waislamu hawakulagi nguruwe. Mbona Israeli kukawa na nguruwe wakati wa Yesu Kristo? Maana wenye kulisha nguruwe walienda wakatafuta mtu, wakamweka maroho, wakampeleka katika mchanga wa kaburi. Zile maroho zikatawala area hiyo, nguruwe zikarushwa, zikalishwa pale, na watu wakakubali nguruwe sikuliwe. Na ndio unaona watu wale ambao hawajaokoka wanafanya biashara kuliko wale wameokoka. Kwa nini? Wanajua kukanika mchanga, wanajua kukorogea mchanga, wanaleta mganga. Kuna shamba la maua lilikuwa na maua imeanza kuvamiwa, hizi flowers zinapelekwa ng'ambo. Na director wa lile shamba ni rafiki yangu, akaniambia wenye hiyo shamba ni Wahindi, walienda kwao India wakaleta kashosho kamezeeka na kaliletwa na private jet. Hata sijui kama president anaenda na hiyo private jet kutoka Mumbai mpaka Kenya, private jet. Kakakuja kakaongelesha ule mchanga, kakaongelesha ile maua, kampuni ya maua ikainuka tena. Na si Mungu kalikuwa kanaomba, lakini there is power in speaking to the soil. Kuna nguvu ukinenea mchanga, na venye unaongelesha mchanga hivyo ndivyo kunavyokuwa. Sawa, wacha sasa nikuonyeshe mchanga venye unapona. Angalia kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 2 na 19. Maandiko inaongea kuhusu Elisha nabii. Wacha tuangalie hilo neno kwa haraka. Wafalme wa pili 2. Wafalme wa pili 2 na mstari wa 19. Maandiko inasema hivi: watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia tunaishi pahali pazuri. Wacha nirudie tena. Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mutie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda baka chemichemi ya mji, akatupa ile chumvi humu ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya na hakutatoka tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno alilonena Elisha. Mashamba ilikuwa inazaa mapooza, ilikuwa inazaa kifo. Elija akaitwa, nabii akaitwa. Sasa wewe tafuta nabii wa Mungu, muite, ita nabii wa Mungu aliye na uwezo wa kunenea mchanga.
Akuje kwa mchanga wenyu, aunenee uponyaji, aunenee uhai. Tutaendelea hiyo siku ingine, tutaendelea na uponyaji wa mchanga, na nitakuonyesha vitu nne ambavyo vinatumika kuponya mchanga. Kitu ya kwanza tumeona ni chumvi, salt. Inaleta uponyaji kwa mchanga, na ndio Yesu alisema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Now ni metamasiza kipindi cha sasa, tutaendelea. Wacha nikuombee wewe hujaokoka, na kama unataka mchanga wa kwenyu uombewe na uponywe. Hey, uponyaji mimi nitakuja kuombea na utapona. Last week kuna mtu aliniita na yeye ndiye amelipa kipindi ya leo, nikaenda nikamuombea na mchanga wao akaona kuna tofauti, nikamuonyesha ukweli wa mchanga wa kwao. Acha nikuombee wewe ambao hujaokoka. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, uniokoe, unihifadhi. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya huyu mtazamaji ambaye amekupokea kama mwokozi wa maisha yake. Mfalme wa mbingu na nchi, muokoe na muhifadhi. Acha nikuombee wewe ambaye unateswa na mchanga. Mfalme wa mbingu na nchi, ninanenea mchanga wa huyu ndugu, wa huyu dada. Ameteswa yeye pamoja na jamii yake, ameteswa yeye pamoja na boma yake, ameteswa na biashara yake na huu mchanga. Ninakunenea ewe mchanga, ewe mchanga, sikiza neno la Bwana. Achilia miguu ya huyu mtu, haitafura tena. Achilia kichwa ya huyu mtu, haitamuuma tena. Achilia biashara zake. Kila mtu ambaye anasumbuliwa na mchanga na ananitazama, ninanena mchanga wa kwao uache kulipokea neno la Bwana na uache kumzalia mazao katika Kristo Yesu, naomba na kuamini. Saa hii ninakutangazia makanisa yetu mahali iko. Kanisa letu liko pale Thika Town, opposite Thika Primary. Pale pale kwa Baba Shiro mahali panaitwa Action. Hapo ndipo kanisa letu liko. Kanisa lile lingine liko pale BAT kwa Apostle James Kilonzo. Pale BAT. Ukienda pale opposite hiyo shule ya secondary iko pale, hiyo kanisa letu liko pale. Kuna kanisa la Ngoigwa la Pastor Moses Wanjara. Kuna kanisa letu la pale Kenyatta Road na pale mahali panaitwa Witeithie liko chini ya Pastor Jane. Ukienda pale Witeithie, kanisa la Pastor Jane utashiriki pale. Kuna kanisa letu la makanisa mengine kama ya Pastor Steve pale Adhilifa, lile kanisa kubwa mnaliona pale la pastor, linajulikana. Ingia pale na la Pastor John pale Kisaju. Tuko na la ofasia wetu hapa Nairobi, Anthony Hamisi. Mungu akubariki, maana washirika wako wanawatch hii kipindi. Na ningetaka ufuatilie haya mahubiri yangu kwa YouTube, uandike Paul Benaya, ili maana ni mfuatilisho wa maneno. Sijui huo ni mnyaboliko tu wa maneno, mfuatilisho wa mahubiri ambao mahubiri ya kwanza venye imefuatana, na itaenda kwa miezi mitatu haya mafundisho. Na utakapona hili neno linakueleza mchanga wa kwenyu kuna shida, usiogope kupiga namba hiyo, namba hiyo namba. Wacha hata kwanza kutuma sadaka, wacha nikuje niombe sadaka, utatuma baadaye. Hiyo namba unaona ikipita pale, piga simu kwangu, nitakuja kuombea huo mchanga wa kwenyu na kutakuwa na mabadiliko. Jambo la pili, ukiwa umebarikiwa, we tuma sadaka mzuri, si sadaka kidogo, sadaka mzuri ambayo haina aibu. Mungu akubariki na kunenea mambo mazuri. Shalom.
Receive the Holy Ghost.